Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Naam, hujambo mtazamaji wa COH-STUDIO, karibu. Leo jicho letu lipo katika kata ya Uyumbu, kijiji cha Tebhela, ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamekutana hapa kujadili masuala mbalimbali yanayohusu jamii. Jina langu ni Mariam binti Ali. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo, kisha andika maoni yako na tutayapitia na kukujibu. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Urambo mkoani Tabora Himid Tweve amefanya ziara katika kata ya Uyumbu kijiji cha Tebhela na kuzungumza na wananchi kujua changamoto zao, pia kuweka hamasa ya kuimarisha uhai wa chama chao.
Chama cha Mapinduzi kinatetea wanyonge. Chama cha Mapinduzi kinatimiza na kuwatetea wananchi wa Tanzania na kinaaminika. Ndio maana leo hii tuna mambo makubwa ambayo yamefanyika, mapinduzi makubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Tunapeleka salamu za hongera sana kwa Daktari mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi hiki tangu ameingia madarakani, amekisimamia Chama cha Mapinduzi, amesimamia serikali yake kuhakikisha miradi yote ya maendeleo inawafikia wananchi, hasa wanyonge. Wilaya yetu ya Urambo, mfano mzuri tunauona katika kijiji chetu. Hizo hizo Mheshimiwa Diwani anasema kwamba tayari alishaenda kuwatetea wanatebela na kutafuta fedha kupitia pia mbunge wetu mpendwa Mama Margaret Simwanza Sitta. Yuko bungeni sasa hivi anawinda, anatafuta tafuta chochote kule ili aje kutuletea tena kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya wilaya yetu ya Urambo, jimbo letu la Urambo. Hebu tupige makofi kwa mama yetu Margaret Sitta. Maana naye akipata kule anampasia diwani. Diwani naye anakuja anapasia kwenye kijiji chetu kwa mwenyekiti wa kijiji. Mambo yanakwenda murwa. Na watendaji wetu wazuri wa kata na vijiji wanasimamia vizuri miradi hiyo.
Katika kuyataja mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katani hapo, diwani wa kata ya Uyumbu Adam Malunkwi amesema serikali imepeleka mamilioni ya fedha katika sekta mbalimbali zikihusishwa elimu, afya, miundombinu ya barabara na maji.
Zahama hii ya mvua na maeneo yote yaliyokatika, bahati nzuri tumeisemea hii barabara haraka sana na imepata mkandarasi haraka sana, na mnaona hayo nani wanaweka maeneo yote yaliyokuwa yamekata yanawekwa sasa hivi. Sasa hivi yanawekewa madaraja. Nadhani wale mliopita mmeanza kuona hela zake za hii barabara zipo na mkandarasi yupo na kazi inaendelea. Hapo vipi? Kwa hiyo mwakani Mungu akipenda tena hata zahama ya maji haitatusumbua tena yale maeneo ambayo tulikuwa tunavuka maji ya kwenye magoti. Kwa upande wa umeme hapa upo umeme umefika, lakini salamu za meneja wa TANESCO ni kwamba anawaombeni tu muhakikishe kwamba mnavuta umeme unaenea maeneo mengi ili serikali iweze kupata fedha. Kwa hiyo hapa umeme tunao na maji safi na salama kama unavyoyaona hapa yapo yanatoka kwa mradi wetu wa TASAF tulio nao hapa. Kwa hiyo watoto wetu wanatumia maji na kuna bomba la wananchi hapo. Kwa hiyo hii miundombinu shule yetu inaendelea, vyoo tunavyo vya kisasa na madarasa haya tunaendelea nayo. Kwa hiyo mambo mengine yote ya kiutendaji tunaendelea nayo.
Nao wajumbe walioambatana na katibu wa CCM wilaya Bi Sada Abdallah, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya ya Urambo na Mubaraka Kasendeka wanasimama wakiwasihi wananchi kuungana katika mchakato wa kuwapa viongozi bora na kwamba chama hicho kinatoa fursa sawa kwa wanawake.
Tokeze sana kwenda kujiandikisha, lakini pia itakapofika ule muda wa kupiga kura, twendeni tukapige kura. Lakini ikifika muda wa kutia nia, pia twendeni tukatie nia, hasa wanawake tujitokeze. Najua inawezekana ikawa tunakinzana kidogo na mila zetu, lakini tujitokeze muda utakapofika. Sasa hivi tumeamka, kama tulikuwa tunashikilia hizo mila potofu nyuma tuziache. Mnaona hata Mama Samia ni mwanamke, kasubutu, kaweza kafika pale, alishika nafasi mbalimbali, na ndio maana hata taifa limemwamini akafika pale kwenye kiti kile cha urais ambacho kilikuwa kinaonekana kigumu kupita vyote, lakini yule mwanamke kakipata na anakitumikia vema.
Haya tuliyoyachukua sisi ni secretariat, tutayapeleka kamati ya siasa. Bosi wetu atatuamuru kuja kutoa majibu, na msiwe na hofu, Chama cha Mapinduzi kitatenda haki.
Mpaka tulipofikia hapa hatuna la ziada kwa leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi Niliyokuandalia makala hii ni mimi Mariam binti Ali, na hii ni COH-STUDIO. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa, makala na matukio mbalimbali. Asante kwa muda wako.